Rasmi tumeonyesha mradi wetu wa uwanja ambao Singida Fountain Gate tunautengeneza. Huu ni uwanja ambao utakuwa ndio uwanja wa nyumbani wa Singida Fountain Gate. Project hii imeanza mwaka jana na ilikuwa ni project ya kutengeneza ukuta, uzio, lakini vile vile hatua ya pili sasa ni ya kutengeneza pitch. Itakuwa ni artificial pitch ambayo imeanza rasmi Julai mwaka huu na itakamilika mwisho wa mwezi huu. Kwa tayari baada ya mwisho wa mwezi tutakuwa na pitch ambayo inaweza ikaanza kutumika na timu yetu inaweza ikaanza kufanya mazoezi kwa kutumia uwanja huu. Then hatua ya tatu sasa itakuwa ni hatua ya kutengeneza viti na majukwaa pamoja na gym. Kutakuwa na gym, kutakuwa na maduka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndo project ambayo inafuata ambayo inategemea kukamilika mwakani mwezi wa 4 wa 5 hivi itakuwa imekamilika project ya majukwaa na viti. Kwa hiyo hii ndio project ambayo tunaendelea nayo, na by next year na uhakika tutakapokuwa tunakwenda kwenye ligi nyingine ya msimu ujao tutaweza kabisa kutumia uwanja huu kama uwanja wetu wa nyumbani, na watu wanaweza wakaingia na kuweza kuenjoy.
Very beautiful project, as you see. We are trying to do the best we can to make sure that the team is comfortable and they have the best resources and the best facility, and also considering our fans. So we are looking forward to the conclusion of the project. I know it will take time, but we are hoping for the best, and we think that this is what the club, the football team, the players deserve, and most importantly, our people. The people of Singida should be comfortable when they come here and feel safe. It's going to be a world-class facility, in line with FIFA requirements of stadiums and CAF as well. We have top engineers here, and remember the country is also bidding for AFCON 2027. So we need to have proper infrastructure going forward. So we think the supporters should look forward to a very, very beautiful project, a home, a warm home for Singida Fountain Gate FC. So there's a welcome facility for everybody that belongs to this club. So you are all welcome to our home, the home of the big stars. Yeah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kwa maana ya michezo ya ligi huenda mzunguko wa pili, kwa maana ya raundi ya mwisho ile, huenda tukachezea michezo yetu ya ligi hapa. Lakini kwa maana ya michezo ya kimataifa tunategemea baada ya kumaliza project yote ndo tunaweza kuhakikisha tunatumia uwanja huu kwa mechi hizo. Kwanza, ndoto ya kwanza ilikuwa ni klabu, na tukiwa na klabu lazima tuwe na miundombinu ambayo itatuwezesha klabu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo acha tutekeleze kwanza miundombinu isimame, au masuala ya majina yatafuata baadaye. Tutoe shukrani za dhati kwa Airtel. Airtel wamekuwa ni watu ambao wanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuwezesha mradi huu, lakini sambamba na NBC. NBC pia ni watu ambao wametuwezesha pia kwa kiasi kikubwa kuwezesha kukamilisha mradi huu. Lakini neno kwa wapenzi wa Singida Fountain Gate pamoja na Watanzania, waendelee kutuunga mkono.